Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana hapa leo katika kongamano hili la 16 la ununuzi wa umma la Afrika Mashariki. Katika kuhakikisha mfumo wa NeST unajengwa na kuleta tija inayotegemewa, eGA imekuwa ikitoa ushauri na msaada wa kiufundi katika hatua zote za ujenzi wa mfumo, sambamba na kutoa wataalamu wanaoshiriki katika ujenzi wa mfumo huo, kutoa vifaa kwa ajili ya majaribio na kushiriki kwenye majaribio, kusimamia uendeshaji wa mfumo husika, pamoja na kuhakikisha usalama wake dhidi ya matishio ya usalama mtandaoni.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika jukwaa hili mada mbalimbali zitawasilishwa kwa washiriki ikiwemo utekelezaji wa mfumo wa ununuzi wa kielektroniki katika nchi za Afrika Mashariki, ambapo washiriki watapata fursa ya kujua mafanikio na changamoto za utekelezaji wa mifumo ya kielektroniki ya ununuzi wa umma katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na namna ya kukabiliana na changamoto hizo.
Hongera Samia, hongera na Baba Biteko, hongera. Hongera Samia, hongera na Baba Biteko, hongera. Mama uchungu, mama uchungu. Nyamara mwanangu, oya, nyamara mwanangu, tumbo la urere linauma mno we. Oye linauma mno. Oye linauma mno we. Oye linauma mno we. Oye linauma mno we.
Hadi kufikia tarehe 31 Agosti 2024, jumla ya taasisi nunuzi 1151 ziliweza kuhuisha taarifa zake na kuanza kutumia mfumo. Jumla ya taasisi nunuzi 1048 zilitangaza mipango ya ununuzi ya mwaka yenye thamani ya shilingi trilioni 31.9. Aidha, wazabuni 21,991 wamesajiliwa na kuidhinishwa ndani ya mfumo. Kati ya wazabuni hao 21,094 ni wazabuni wa ndani na 897 ni wa nje ya nchi.
Niliwahi kueleza Mama Samia kiboko, amejenga mfumo wa NeST kulinda viwango. Wapigaji wanakonda, ujanja ujanja hakuna, ile mianya ya rushwa kwenye tenda imekwisha. Waambie kwa mfumo wa NeST, waambie kwa mfumo wa NeST, waambie Nanyorobosa. Makofi, makofi, makofi.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tuna mambo mawili tunaomba utufanyie. Moja ni kutunuku vyeti na tunzo kwa wale ambao wamebahatika kupata hapa leo.
Tuzo hii inakwenda kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan Chande, Naibu Waziri wa Fedha, kwa niaba yake. Na mwakilishi kutoka MSD.
Lakini jambo la pili, utuzindulie mfumo wetu wa NeST.
Introducing NeST, a journey into the future of public procurement. National E-Procurement System of Tanzania, NeST, represents a bold step towards digitalization, bringing innovation and efficiency to the heart of public procurement. As of August 2024, NeST has registered over 20,000 tenderers and more than 28,000 procuring entities. Modules like e-registration, e-tendering, and e-contract have brought clarity and order.
But this is just the beginning. More modules are on the way. Since July 1st, 2023, NeST has revolutionized procurement, with over 57,000 tenders announced and contracts worth over 7 trillion Tanzanian shillings awarded. Every role is defined and every action tracked. Errors easily identified. Accountability is no longer a dream. It is a reality. Seamless integration with 17 other systems ensures accuracy, eliminates fraud, and streamlines procurement. All this while cutting time and costs. But challenges remain. Some resist change. Yet, NeST presses forward, evolving and adapting. By 2027, 2028, NeST will introduce smart procurement, leveraging artificial intelligence and end-to-end supply chain management. The future is here, and NeST is leading the way. Welcome to the future of procurement.
Mmesikia mazuri mengi kuhusu jukwaa hili toka kuanzishwa kwake mwaka 2008. Pamoja na mafanikio makubwa yaliyopatikana, nimeambiwa vile vile hii ni mara ya 16 mnakutana na kubadilishana uzoefu, maarifa pamoja na ujuzi na ufundi katika manunuzi kwenye jumuiya yetu. Serikali kupitia PPRA kama chombo cha udhibiti wa ununuzi wa umma ilenga kufanya mageuzi na kuboresha usimamizi wa umma, kuhakikisha thamani ya fedha, uwazi na uwajibikaji, ufanisi na uadilifu katika ununuzi na ugavi, na kujenga uwezo katika ununuzi na ugavi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nichukue nafasi hii niwapongeze sana tena sana kwa kuandaa makongamano kama haya ambayo yanaimarisha manunuzi ndani ya umma. Nilikuwa nasoma majukwaa kadhaa yaliyopita. Wakati najaribu kuiangalia yale majukwaa, kauli mbiu zake zilikuwa nini? What are the themes za hizo fora zote ambazo zimefanyika? Nimejaribu kuzipitia kauli mbiu zake zote. Nimegundua maneno manne yametawala kwenye mkutano huu: ethics, integrity, transparency and accountability. Jibu ni moja tu, ni kwamba hii ndiyo sekta ambayo mambo haya yasipotiliwa mkazo, wananchi hawawezi kupata huduma zilizo bora. Hongereni sana PPRA kwa mkutano huu, hongereni sana Wizara ya Fedha. Na baada ya kusema haya, kwa sababu nilishazindua jukwaa hili, limefunguliwa rasmi. Asanteni kwa kusikiliza.